Majibu yake baadhi ameonyesha kama anajibu kwamba nchi haita. Sikiliza mzee, nchi haiongozi. Nilieleza nchi haiongozi kwa majibu ya bla bla. Nchi inaongozwa kwa kanuni, sheria na katiba. Rais anapoongea anionyeshe ni kanuni gani, sheria gani na katiba. Nakwambia iga inaiba mali, unaniambia haibi, umeweka mikono mfukoni. Si unionyeshe kifungu cha kwenye iga kinachotunza mali. Kwa hiyo sisi tunapojibu hoja, ukiona tunarudia sio kwa sababu labda tunapingana na rais, ni kwa sababu hajajibu hoja. Kwa hiyo rais anapojibu siwezi kukaa kimya eti rais alishasema kwa dhania. Mimi ninapoeleza vifungu vya mkataba vyenye matatizo, ajibu jinsi vilivyoboreshwa kuhakikisha nchi haiu. Wewe unaitoa bandari wholesale. Huku nenda nayo DP World. Yena huko mtu abebe aishe nao anakwenda nayo. Haya, tunamuuliza mkataba wa siku ngapi, hatujibu. Sheria ya ulinzi wa rasilimali mbona inakataza hili jambo, hajibu. Inakuwaje unampa Dubai? Je, ana instrument? Hakujibu. Anakuambia tu haiuzwi, mkataba una maslahi kwa taifa. Haya, hayo maslahi nionyeshe kwenye mkataba, hakuonyeshi. Ndugu zangu, nchi ni yetu wote. Majibu ya viongozi wetu unaweza kwa bahati mbaya ukayakuta kwenye sera, taratibu tuyakute kwenye kanuni, sheria na katiba. Nje ya hapo usiyasikilize. Kwa hiyo msimamo wetu uko pale pale, watuonyeshe ni vifungu gani vinavyolinda hicho wanachokisema kwenye hili. Mmoja ameuliza kuhusu mikutano ya hadhara, mtafikia wapi? Watanzania, someni katiba. Aliyekuambia kwamba mikutano ya hadhara ni ya vyama vya siasa ni nani? Vyama vya siasa vinaongozwa na vyama vya siasa. Mimi naongozwa na sheria ya polisi na katiba kufanya mkutano. Nina ridhaa ya kufanya kuitisha mkutano mimi kama Boniface Anyisile Mwabukusi na kuwaambia Watanzania kile ninachokiamini. Ni haki yangu ya kikatiba. Ninachotakiwa ni kufuata taratibu zinazokwenda. Wakininyima nitawaburuta tena mahakamani. Hata mahakama ikininyima najua tu itasema imefungwa mikono, lakini sio kubisha hoja yangu. Nchi hii imesaini mikataba yote mikuu ya kimataifa kuhusu haki za kujumuika, kuhusu kuanzia haki za binadamu, haki za kijamii, haki za kujumuika, haki za kisiasa na kiuchumi. Katiba yetu tumeincorporate. Kwa hiyo hatuna mahali katika sheria yetu panapotukataza au panapozuia mtu binafsi kuitisha, ili mradi umefuata nini? Sheria. Kwa hiyo ni mazoea tu watu kufikiri kwamba lazima uwe mwanachama wa chama cha siasa ili ufanye mkutano. Mbona waganga wa kienyeji wanaitishaga mikutano huko stand kuonyesha dawa za nguvu za kiume? Je, hamuwaulizi? Kwani kama huyu anaweza akafanya mkutano wa dawa za nguvu za kiume, mimi kuna ugumu gani mimi kuzungumza hoja zangu za kisiasa? It's just the same forum. Umeuliza kwamba ni kwa nini tunaenda Watanzania. Je, Watanzania hawajapata elimu? Ndugu zangu, nataka niwahakikishie Watanzania wana elimu. Lakini kama una hoja yako unayoomba wenzako muhamasike, si unaenda kufanya uragbishi? Watu ambao hawana elimu ni wale waliokuwa wanasema katiba wananchi wajifunze miaka 3, hao ndio wanaotakiwa kusaidiwa. Watanzania walishamaliza kazi zote, wana elimu ya kutosha, lakini na mimi nina haki ya kwenda kuimpart knowledge yangu na kuomba ajenda yangu wananchi, jamani, nafikiri tufanye hivi. Na hii ni nia njema. Yani unajua kuna hii stigmatization ya maandamano, hasa serikali za Afrika. Maandamano nao ni njia tu. Sisi tuliokuwa zamani tulikuwa na matembezi ya mshikamano kila tarehe 5 mwezi wa pili. Azimio la Arusha yalifanyika maandamano mengi tu nchi nzima kuunga mkono. Akina Seth Benjamin walifariki kwenye maandamano. Kwa hiyo kwa nini unaogopa maandamano? Yesu mwenyewe aliingia Yerusalemu kwa maandamano. Maandamano ni moja ya njia za kistaarabu za kujieleza hisia zako. Kwa hiyo wananchi wana elimu, lakini tunavyoenda kule ni katika njia ya kuleta mwaliko kwamba jamani, hata kama nina mtaji, nina hela, harusi ili inoge si lazima iwe na majirani. Ndio, uwezo ukakaa harusi kwa sababu wewe ni tajiri, ukakaa wewe na mtoto wako. Asanteni sana.